Kama nilivyokuambia hivi sasa mtaala wa CBC unawapatia wanafunzi uwezo na kupata ufahamu na mjuzi mkubwa wa dunia, hasa upande wa sayansi na teknolojia. Katika hichi kitengo hivi sasa tunaangalia ule upande wa kuangalia hali ya anga. Je, juu tunategemea nini kwa wale watu wa kusafiri, jua, mawingu na masuala kama hayo. Kinachonifurahisha ni vijana wadogo watakaotuelezea. Hakuna mwalimu hapa. Sawa sawa. Bro, tell me your name.
My name is Samuel Mwangi. I'm a grade 7. I'm a grade 7 boy from Kitengela International School.
So what is happening here at your segment?
Okay, here, like since the same day, we are trying to start our careers as young as possible.
Yeah. So and I can see nyinyi mko katika hichi kitengo cha hali ya hewa na vifaa vyenu. Tuelezee.
Okay, first there's two types of telescope, a reflecting and a refractor. In a refractor, like here is the eyepiece, where you put your eyes and you can see stuff. Here you use it to magnify it more further, and also you can minimize it. Here is the optical tube, which houses everything inside. And inside the optical tube, there's a primary and a secondary mirror. Okay. Here is a knob which you use it to move it around. And here there's a base which allows it to spin around.
So kuna kwa wale ambao leo ndio wanaangalia kifaa hiki kwa mara kwanza, waambie telescope kazi yake ni nini?
Okay, to uncover the depths of the universe.
Sawa sawa. Haya. Nitakushikia.
My name is Matthew Sagaro Kombo from KISS JSS Main. As you can see here, you have a nice good telescope, which one is named the reflecting telescope. Here we have a finder scope. Here we also have the eyepiece, whereby you put your eyes to see. At the same time, here we have the same thing as that to move it around 360. Here we have the tripod stand. At the same time, inside here, yes, you have actually a reflecting and primary mirror. At the same time, here, if you have filters, you can look at directly at the sun, but if you don't, you cannot, because you can accidentally go blind. And this one is normally used for, like, mostly, let's say for example, Jupiter, Neptune, and also the moon that's just near us. This is what you can normally use to. And here, as you can see on this one, mostly it's in a different color and it's bigger, because that one is a reflector. This one is a reflecting, so it's normally more slimmer and also more lighter than that one.
Wewe ukimaliza masomo yako, sasa hivi umetuambia uko grade?
Grade 7, yellow.
Ukimaliza masomo yako, ungetamani ndoto yako ni kufanya taaluma gani huko mbele?
Astronomy and also engineering and doctors. Like I can also help the sick. As also right now, most people in the hospital are suffering through cancer, HIV and AIDS. And also astronomy, so that you can go to Jupiter and see what happens there using this. And this finder scope, it's normally like it has marks and it shows the when you're seeing, mostly you cannot see at all. It's just to find your planet that you have to look for. Yeah.
Nchi zenye maendeleo makubwa duniani ni zile ambazo zimeimarisha sekta ya viwanda. Na hapa nchini Kenya, haswa katika nchi za Afrika, tunashauriwa na kuhimizwa sana kwamba tunatakiwa tukuze vipaji ama vijana ambao watakuwa wamebobea katika sekta hiyo kwa sababu ya kuzalisha bidhaa na kufanya kazi kwa rahisi kupitia kwa mashini za viwanda. Sasa niko katika kitengo hiko hivi sasa na utashangaa wanafunzi hawa ama watoto hawa wadogo watakavyotuelezea kitu gani kinachoendelea hapa. Haya, tuambie jina lako.
John Joseph.
Tuambie hapa unafanya nini?
Hii kitu inafanya ni hydraulic excavator, inatumia sindano na maji ndio ifanyikange hivi. Hii ambayo unaweza ona kutoka side nyingine ni clear, inafanya isonge round, nini, izunguke. Hii nyekundu inafanya bucket isonge songe. This black one inafanya the forearm isonge songe, and hii ya blue inafanya iende juu na chini. Yeah. Water and food color.
Just Water with food coloring.
Yes. Yes.
Sasa Kama hii katika uhalisia inatumika wapi na wapi?
In a construction sites, mining, and other functions like maybe digging pits or something. Yeah.
Na sasa je, nyinyi mnapofundishwa hivi sasa, miaka inayokuja mtakuwa mna uwezo wa kutengeneza hizi ama sasa ni kugumu how to operate?
Currently we're not that sure, but soon in due time we're going to know. Yeah.
Hizi zinasaidia vipi kurahisisha kazi hasa katika ujenzi na mining?
Mining. Hii kitu this thing scoops up dirt so that you can, so it makes it easier so that you don't have to use shovels and multiple people. It makes work easier in mining, and you can collect, you can carry many, many big things with this thing instead of having to use human, instead of having to human.
Are you enjoying the CBC system?
Yes, it's very
Tuambie mko darasa gani alafu faida ya CBC?
CBC. CBC inatusaidia, tuko grade 7 sahi. CBC inatusaidia to, it improves our creativity and it makes us have intelligent minds and put our imagination into work. Yes.
Na hakika kwa wale tuliofanya masomo sisi wakati huo wa nyuma tulikuwa hatuwezi hata kuelewa kinachoendelea hapa, lakini mfumo huu wa sasa vijana wadogo grade 7 anaweza kukuelezea namna ambavyo mashini hii inaweza kufanya kazi katika kuchimba na kujenzi. Hakika ni jambo zuri sana. Haya, bado tupo katika kipindi chetu cha Talanta Shuleni na viwango vya joto vinaendelea kuongezeka, hivyo tunahitaji AC ama viyoyezi Kiswahili. Naamini usiamini, wanafunzi hawa wanatengeneza AC hapa watatuelezea, na pia wameniambia wanaweza kutengeneza kuzalisha stima kivipi? Acha tuwasikize. Tuanze na huyu wa kuzalisha stima kwanza.
Kwa majina naitwa Dila Nelson Gadhura na niko grade ya 7 manjano na nimefurahia sana kuonekana kwenye televisheni. Kwanza venye hii hufanyika ukiwa hii static electricity generator. When you turn it on, this motor makes this band go round and round. When it goes round, it rubs it against itself, charging it. So, and then there's this piece of this a can. Since this is not charged and this one is charged, it will be attracted to each other. And when it is attracted to each other, when you put anything metallic, it will form electricity. Yeah.
So kwa hivyo hii ni generator.
Naam.
Okay. Stima zikipotea inaweza kutumika kwa
Vidogo vidogo ka LED kama hili, LED kama hili, unaweza tumia hii kuichaji. Na pia kama unataka kama huwezi pigia mtu, unataka kupigia mtu na stima ziko na simu iko karibu kuisha moto, unaweza itumia kuicharge kabla stima zirudi.
Nani amekufundisha?
Mwalimu wetu wa sayansi, Mwalimu Matthew.
Anaitwa nani?
Naam.
Kwa hiyo huu ni ubunifu ambao mnataka angalia kamera. Ubunifu huu unasaidia vipi? Tuambie pale kwa simu.
Kwa simu inaweza saidia kama kuna, if there is an emergency and you need to call someone but there's no electricity and your phone is almost out of charge, you can just turn it on and then you connect your phone cable to these two ends and then you connect your phone and then it will work.
Sawa. Haya, ukistaajabu hayo kuna kiyoyezi AC na kijana huyu atatuelezea hapa wenyewe. Niambie jina lako alafu what is this?
Jina langu kwa majina naitwa Owen. Hili limetengenezwa na impeller.
Nini hii?
Hii ndio inatoa baridi.
Okay, AC.
Impeller, 9 volt battery, tape, wires and light switch. Yeah.
So unahitaji hizi ndio vitu unavyohitaji kutengeneza.
Naam.
Haya, hebu tuambie matumizi yake.
Inaweza tumiwa let's say kama kuna joto na hautaki kwenda kuogelea, unaweza tumia hii.
Sasa kwa hivyo katika chumba hivi kimoja hii inaweza ikasambaza baridi kwa kiasi gani?
Naam. Naam. Asijui.
Haya.
Tuwashe tukuonyeshe.
Hebu tuoneshe.
Acha tukuonyeshe. Haya, unaweza isikia hapa. Unaweza weka mkono hapa.
Ngoja niweke mkono, shawasha.
Hapa, hapa, hapa.
Ah.
George, wallahi tena inatoa baridi, ni AC na nahisi kabisa baridi. Kwa hivyo hii wakati wa joto unaweza kuweka karibu yako
Naam.
ikakupepea. Na ujuzi huu wewe unapanga kuwa nani baadaye? Ujuzi huu unapanga kuutumia mpaka kiwango gani?
Nataka kuwa engineer. Naweza tengeneza hizi kusaidia watu. Naam.
Haya. Kwa hivyo mtazamaji, hii ni AC kama alivyotueleza, na nataka kuangalia ameiwasha hivi sasa, ameweka on na ametumia vile vifaa alivyotumia hapa.
Naam.
Nataka kuthibitisha kama kweli inatoa hewa ya baridi, upepo, na ndiyo kweli inatoa upepo, unahisi baridi kabisa. Sawa. Kikundi chenu kinaitwaje?
Project 254.
Kikundi chao kinaitwa Project 254. Wametengeza AC, wametengeza generator, wametengeza gari ya kutumia battery na ikiwashwa inaenda, na pia wametutengezea hii globe ya kuangalia ramani ya ulimwengu mzima. Hakika vipaji vipo katika mtaala huu wa CBC. Kama tunavyoarifiwa pia katika ulimwengu huu wa sasa, kilimo ndio uti wa mgongo, ndio uti wa mgongo wa taifa lolote. Bila kilimo, bila chakula, taifa linakuwa na matatizo na baa la njaa. Sasa wanafunzi hawa ambao hawajafika hata darasa la 8 watatueleza leo kuhusu namna kinavyounganishwa kilimo na usalama wa chakula, agriculture na food security. Na wakiwa katika umri huu, mimi mwenyewe siwezi kuelezea kinagaubaga, lakini tuwasikize wenyewe watueleze, je, kuna ubunifu gani hapa? Tuanze na nani? Haya, nitakushikia mic, wewe ongea tu. Tuambie jina lako, alafu what is happening here?
So, yes. So this is the hydroponic farming. My name is Aneta and we are the Cloud Sevens. So our names are
Karen. Karen. Edna. Michelle.
Serena.
Angela. Sandra.
Sasa nataka mseme nyote kwa pamoja hii club yenu, Club 7, I don't know, Semeni.
Cloud 7.
Cloud 7.
This is club
This is Cloud 7.
Again.
This is Cloud 7.
Let's go now. Tell us.
So this is our innovative and sustainable science fair project, and it's also known as hydroponic farming. This also promises to enhance our future agriculture. So instead of using soil, we used cocoa peat. So because plants also don't need soil to grow, they mostly need nutrients to grow.
So pole pole. Umesema instead of using soil we use Ndio tuoneshe hapa ni ipi.
Cocoa peat. So it's this. So we crushed coconut shells.
Wow.
So we put it inside because it has nutrients the plants need. Yes.
Okay.
And yes, and also the advantages of it, it is portable. It's also water conserving, and it kind of decorates everywhere, and it's also spacious, and you can be transplanted to a seed bed. Yes, and there's this another hydroponic farming. It's like, you see, you put water inside, and then we cut here down so as the roots can grow. So inside we put nutrients, so it's like sodium, acids, potassium, so as to grow. So we should always avoid to put it into light because grease can form and compete with the nutrients, and the water can evaporate to turn into it can turn into yellow, like this one.
Okay.
It turned yellow because the water evaporated due to the grease has defeated the nutrients.
Sawa. Kuna mmoja wenu anaweza kuzungumza Kiswahili hata kama si fluent, kuchanganya changanya.
Yes.
Haya, niambie na wewe unaitwa, nitakushikia microphone. Ongea tu. Zungumza.
Tulitengeneza
Jina lako.
jina langu ni Serena Chemutai na hapa ni darasa la 7 Magenta, na tulikuwa tunapanda mimea kwa kutumia coconut pits. Hai.
Zile ndifu za nazi.
Zile ndifu za nazi tulizichanganyisha na maji na tulipanda hizi mimea. Hizi mimea hazihitaji mchanga kumea, zinahitaji tu nutrients ndo zimee vizuri.
Tueleze na kama hapo mko gani mnatumia?
Na huu mimea tulitumia maji na nini nutrients,
Taje sodium.
sodium, potassium, acids, bases zingine.
Kwa hivyo inamaanisha bila hata mvua mimea inakuwa kwa sababu ile mzizi upo kwenye maji.
Hebu tuone. Kwa hivyo
Kwa hivyo tumeshikilia mimea na sponge ingine huku ikikishikilia na kama mwisho kwa maji.
Okay. Na hebu tell me how about this innovative, hii idea mlipata wapi hii idea hii yote na mpaka sasa wazo hili ambayo mnafundisha watu kwamba hata kama uko mahali hakuna mchanga lakini unaweza kufanya kilimo?
We are actually advised by our coach Jimmy. He told us the importance of this because it saves space and it is also, you can grow it in urban areas where there's no water. It does not need a lot of water, as you can see. It's like a little amount of water, yeah.
Sasa hii mfumo huu wa kilimo hiki unakuwa rahisi, unaweza mtu kama anataka kuanza ni kwa mmea gani, which plant, which plant, which plant, labda tomato, maharagwe, nituelezee.
Oh, tulipanda, tunaweza ona hapa tulipanda sukuma wiki, cabbage,
Sukuma wiki.
Lettuce, managu,
watermelon, lettuce na pia managu na onions pia. Hey.
What about tomato?
tomato.
Inawezekana?
Inawezekana.
Hebu pia tomato, hebu tuone. Hebu tuone tomato.
Tomato.
Hiyo ni
Hii ni
Hii ni
watermelon.
watermelon.
watermelon, lakini kwa tomato pia mtu akitaka na
Pia tunaweza zipanda.
Tunaweza.
Na je, unahitaji ardhi kubwa? Labda kama uko modern place and you want to do this, pia wewe unapata chakula chako kidogo land.
Si lazima, si lazima.
Land si lazima. Lazima.
Kama uko na ya
Sasa tulipata juu tulikuwa tumeona watu wanapanda kila mahali kwa land. Sasa tulifikiria wacha tutengeneze kwa hii, so ndo tuweke tutengeneze ndo kukuwe na space ina pia unaweza weka, because hii pia ni portable, si kama kwa land hiyo unaweza, si portable sana.
So after zikisha komaa kutoka hapa ndo mnazitransfer. Hebu tueleze how many days kutoka hapa kuweka katika hizi sasa?
Hizi ni mimea tofauti tofauti, tofauti tofauti.
Sorry, kutoka kwa hii nursery.
Zingine zinaweza chukua wiki 3, zingine hata mwezi moja, lakini inategemea aina ya nini, ya mimea.
Ah. Wow. Ho. Je, unajua kwamba hivi sasa wanafunzi wetu wa shule ya msingi wanafunzwa hata ubunifu na masuala ya mawasiliano, kituo cha redio. Leo tuna wana redio yao hawa na ni vijana wadogo, watatuelezea hapa hapa, hatujui wamefanyaje katika ubunifu huu. Haya,
Ali Mohammed.
Ali Mohamed, niambie what is going on here. Niambie kuhusiana na
This FM radio, we created it by our own. First of all, it was just like this, a printed circuit board. Then we used many components to assemble on it, just like transistor, resistor, capacitor, diodes, the auxiliary port, aerial, buttons. Yeah.
sasa. Hebu niambie inafanya kazi vipi na frequency unatoa wapi na nitajuaje kama ni redio? Mawasiliano nayapata vipi?
Ukisikiza tu unasikia inatoa.
Inatoa nini? Nasikiliza.
Yeah, you can access to any station that you like to.
Sasa hapa nasikia kuna mziki unaendelea. Kuna kituo kimoja kina naweza kubadilisha?
Ndio.
Badilisha. Nasikia hapa Radio 47. Hapa nasikia Radio 47 hivi sasa kibadilisha. Kuna kituo kingine kimeingia. Na hapa nasikia taarifa za michezo. Na nyingine na mziki na burudani. Ajab. Hebu tueleze ulihitaji nini na nini kutengeneza redio yako?
Tulihitaji hizi these components kama capacitors, button, capacitors.
Unahitaji?
First of all, you need this one, a printed circuit board, and then other components such as capacitors, inductors, transistors, and integrated circuit, buttons, so that it can function.
And then nani alikupatia ujuzi wa kuunganisha?
Mwalimu wangu wa computer science anaitwa Mr. Hilary Kipyegon.
Wewe mwenyewe ndio umeunganisha?
Naam. Mimi na rafiki yangu hapa Hadley Omar.
Mliunganisha vipi na vipi?
Tulikuwa tunaangalia kwenye hizi components zinaenda, tunaziunganisha kama hizi hapa unaweza ona kwenye black iko, unaweza ona positive side, hiyo ndio positive side, na hizi ma AUX zimeandikwa kwenye unaweza ingiza hapa.
Na tumezi label.
Kwa hivyo mnataka kuniambia nyinyi vijana hatuhitaji tena kwenda Uchina kwenda kununua redio hizi ndogo ndogo, zitakuwa baadaye tunaweza kutengeneza hapa Kenya. Elezea.
Naam, ni rahisi kujitengenezea kama uko na hiyo knowledge ya kutengeneza. If you have the knowledge to create it. Yeah.
Na labda nyinyi ndoto zenu ni baadaye kuja kusomea masomo gani?
Masomo ya computer science.
Je, Kenya tuko vipi? Viwango vyetu vimefikia wapi sasa? We still down katika masuala haya ya teknolojia, computer science?
No. In the next, let's say maybe 5 years, Kenya will be up. It will go up using technology. Yes. As we CBC, we'll have to change Kenya so that it can go to the modern and technology.
Sasa redio yako mtauza hizi kutoka hapa shuleni kwenu ama inakuwaje?
Tutatengeneza zingine so that we can sell them.
Kama utanuuzia shilingi ngapi? Hichi kiredio utanuuzia shilingi ngapi hichi?
If we create a body for it, it will be like 3,000. Yeah.
Ah, ni ghali sana 3000.
It was so hard. It may look so simple and very easy, but they say, don't judge a book by its cover.
Naam, na kwa hakika ni kwamba tumeshaukubali 100% mtaala huu wa CBC unaoendelezwa katika elimu hapa nchini Kenya, kwa sababu leo kupitia kwa wanafunzi hao shule ya msingi ya Kitengela International tumeona wanaweza kutengeza kilimo cha sasa, jenereta, mashini ya AC ama kiyoyozi. Tumeona pia wanapata ujuzi ule wa kutengeneza vile vifaa vya kuchimbia madini pamoja na kujengea, na redio pia wanatengeneza. Hakika ni mambo ya kupigiwa mfano.
My name is Elena Maris, this is Megan, and this is Stephanie. When we grow up, we actually want to become fashion designers. When we started, we really didn't know what to do, and it's at career day. We struggled to do this other wood arts, these things that we couldn't basically. So we sat down and watched a TikTok, which inspired us to do this, whatever we are doing. We were inspired by also our teacher, Madam Veronica. She really helped us with the newspapers and actually with the designs. Yeah. It was kind of hard, but it was worth it.
Na wewe unaitwa nani?
Megan Serem.
What do you call the style here?
I call it the butterfly because it looks like a butterfly.
Who's your role model for fashion?
Honestly, I think it would be Zendaya, but for now, my inspiration is Madam Veronica because she's really good in fashion design.
Haya, mbali na michezo, katika sanaa na masuala ya burudani na pia mtaala huu mpya wa CBC, wanafunzi hivi sasa wameanza kufundishwa masuala ya sayansi na fizikia. Mfano, hapa katika shule hii ya Kitengela wana mradi wao ama hii project ya kutengeza hivi vifaa ambavyo si unajua ni satellite zile zinazotumwa katika mwezi. Nataka mwalimu atuelezee zaidi kitu gani kinachoendelea hapa, ama nao pia wanataka kutengeneza chombo chao kiende katika sayari nyingine.
Hapa mimi naitwa Manuel Odhiambo. So hapa ya tunajaribu hapa kuonyesha hizi ni miniature rockets which are models za rocket. Sasa hiyo unaiona hapa, hii ni ya model ya rocket inaitwa Starship. Ile mwenyewe inako yeah, ile ya hii. Lakini sasa hii iko hapa ni miniature inatengenezwa na company inaitwa Things Cosmic, which actually is a pioneering rocket company in Kenya. It's one of the first in Africa pia. So hii ni model ya ile Starship ile ya Elon Musk, ile ya SpaceX, ile ya iende huko. Unajua ile ingine inakuwa kubwa size kama height ya Britam, but hizi sasa zimetumia models ya kufunza watoto wajifunze about rocketry ndio waanze hii mambo mapema. Kama hiyo imesimama nyuma yako, hiyo pia ni model ya ingine. Hii imesimama ya hii ni ingine hapo tena. Hii ni model ingine ya hii ingine pia inaitwa hii ni earlier model ya Starship pia, na hii ni dogo, hii pia ni for display pekee, lakini ikiwekwa propellant ndio sasa inaweza enda juu. Lakini sasa unajua huku sasa haiwezi ruhusiwa, lazima kuwe na ruhusa kutoka pali pengi sana, na tena inakuwa ni kitu expensive pia kabisa. Ndio hizi tunaziita model rockets, they're for learning purposes, yeah.
Na hizi vitu mnafanya kwa darasa gani mpaka wapi? Kwa upper class ama lower?
Hapana, hii ni darasa yote. So ndio mtu anaanza ile kufanya hizi mambo kwa utotoni.
Wana ile wajua kitu kianza mapema ndio sasa unakuwa uki perfect. Unaona, ndio sasa unaweza amua mimi nataka kufanya hivi. So ukianza kuwa wakubwa inaweza kuwa too late, washachagua kitu kingine. Sasa inaanza tu kutoka utotoni mpaka juu.
Ndio, nadhani hawa wanafunzi miaka inayokuja watakuwa na uwezo kurusha rocket labda kwenda katika sayari.
Yeah, wakianza tu sahihi na wachukue interest kwa hiyo masomo, basi inawezekana. Inawezekana. Wengi walianza mapema. Na wengine pia walianza kuwa wakubwa, lakini sasa upendo wa hii kitu inaanza mapema. Ndio.
I've learned that rockets help us to communicate in satellites, and also they're important to us because bring network to our country. Yeah.
Do you believe that one day maybe you will have that opportunity to fly a rocket from?
Yeah, that has been my dream.
Tell us about it. What is your dream?
Yeah, dreaming to be going up using a rocket, going up, exploring more about the moon in order for me to learn more. Yeah.
Ni bayana kwamba wanafunzi hawa tayari wana maarifa, wana ujuzi na wana mambo mengi tu ambayo wamekuwa wakiyaotea na kuyawazia, kuyabuni. Sisi tunachokifanya kama walimu ni kuwaelekeza, kuwapa ile nafasi ya kujieleza na kutuchorea ndoto zao, ili sasa tunawapa msaada ili kuziboresha. Sasa kwa kufanya hivyo, waliweza kuja na mbinu mwafaka za kilimo ya kisasa ambapo hatutahitaji mvua ili kukuza mimea na kupata mazao ya vyakula. Kwa hivyo tunapata kwamba tunaweza zalisha vyakula vingi tu bila mvua kwa kutumia sayansi ya kisasa ambayo wameibuni, kwa kutumia mbolea ya majimaji na vifaa mbalimbali. Hali kadhalika katika ubunifu wa kisayansi na teknolojia, tuna wanafunzi wenye maarifa na ujuzi. Sasa sisi ni kuwasaidia tu, kuwaelekeza, kuwaongoza ili waboreshe ndoto hizo na ujuzi huo, na ndiposa wameweza kuibuka na vifaa ambavyo tayari vinaweza kutumika kwa sasa, kama redio inaweza kutumika, kiyoyozi kinaweza kutumika, pia tuna mashine ya kukunja nguo kwa haraka sana inaweza kutumika, pia kuna mitambo mbalimbali ya tarakilishi pia zinaweza kutumika. Na vyote walianza kwanza kwa kubuni kwa kutumia vile vifaa vya kawaida tu ambavyo tunavipata katika mazingira. Kisha sasa baada ya hapo tukawaelimisha zaidi ili kutumia vifaa ambavyo vinadumu na vinaweza kumudu ile hali ya kawaida ya maisha, ili kuwezesha sasa binadamu anaweza kutumia vifaa hivyo kwa njia mufti kabisa kuboresha maisha na pia kutatua changamoto mbalimbali.
Nimekuja kama mwanahabari lakini nimepagawa na nimeduazwa kwa nilichokiona kwa wanafunzi hawa. Sasa nataka kusikia wazazi ambao baadhi yao walikuwa wanapinga CBC. Je, baada ya kuona ubunifu hapa kutoka kwa wanafunzi wadogo wataunga mkono ama watasemaje? Niambie jina lako mzazi wangu, alafu niambie, toa maoni yako kuhusiana na
Majina mimi naitwa Wahome. Mimi ni mzazi wa hii shule kwa miaka mingi, miaka karibu zaidi ya 10 hivi. Na nina watoto wawili sasa ambao wako hapa, mwingine ameshaondoka ameenda high school. Na mimi nimekuwa mmoja wa wale ambao sana wanaunga mkono huu mfumo wa CBC. Na nasema ni mfumo mzuri sana kwa sababu nimeona watoto wangu wenyewe. Mmoja ako grade 7, sasa hao ndio pioneers wa CBC, yeye ndio pioneer of CBC, na mwingine ako grade 1 bado. Na nimeona yale mambo ambayo anafanya hapa na nyumbani ni mambo ambayo yanatia moyo. Naweza sema mambo ambayo yanatoa ule umaarufu ambao wako nao ndani yao. Yaani ukiwa na ile talent inajitokeza kwa sababu kuna mambo mingi ambayo unaweza fanya, kuna opportunities mingi za kuonyeshana talent ambayo uko nayo. Na ni mfumo mzuri. Ijapokuwa of course mfumo wote ule una depend na venye serikali inauchukulia ama venye watu wanauchukulia na zile resources ambazo zinawekwa pale. Lakini huwezi sema kwamba mfumo huu ni mbaya kwa sababu ya wanafunzi wenyewe. Watu wako na talent zinajitokeza. Sasa ni jukumu la serikali ama wazazi na kila mtu katika nchi kuona kwamba wanawainua na hizo talent zinakuwa za kuwasaidia katika kimaisha.
Mimi naitwa Mercy Maluki. Mimi ni mzazi wa mwanafunzi aliye gredi ya 7. Mimi kama mzazi nimefurahia sana siku ya leo kwa sababu baadhi ya yale mambo nimeona leo, mimi kama mzazi nimefurahia, na ningeweza kuwahimiza sisi wazazi wote Kenya tushike mkono mfumo huu wa CBC. Ni nzuri sana yale mambo tumeona hapa, watoto na talanta mbalimbali, walimu wamehitimu vizuri na watoto wamefunzwa vizuri, sio masomo tu darasani, ila hata nje kuna mambo mengi au watoto wamefanya, na sisi kama wazazi tumefurahia sana, na tungeomba serikali pia ishikilie mkono kabisa Huu mfumo wa CBC uendelee. Sasa sisi swali letu sisi kama wazazi ni wakimaliza sasa ile grade la 9, hatujui kunaendaje pale mbele. Ni vizuri pia tuanze kufahamishwa na mapema ili tuendelee na kujipanga. Lakini mimi kama mzazi nasema bravo, bravo CBC.
My name is Tiffany Kendi. I want to be a urologist. A urologist is a career that people treat kidney problems.
My name is Tiffany Mwangemi. I want to become a pilot. A pilot is someone who flies planes.
My name is Adasa. I would like to become a lawyer.
I'm Nema Chepkoech. I'd like to become a pediatric oncologist.
My name is Lina Tonjiro and I'd like to become a neurosurgeon.
Believe in your dreams.